Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21. Tena Shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Bwana basi bwana wangu analitaka neno hili? Bwana awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Na Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu. Na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu elfu mara elfu na 100,000 wenye kufuta upanga na wenye kufuta panga, na Wayuda watu 470,000 wenye kufuta panga. Lakini Lawi na Benyamini hakuwahesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Mambo ya Nyakati, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusi uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, ujichagulie moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Basi haya basi ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, na wakaanguka Waisraeli watu 70,000. Naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili auangamize. Naye alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama akaghairi katika mabaya, akamwambia malaika aharibuye, basi yatosha, sasa uregeze mkono wako. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi akainua macho yake akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi umenyoshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifurifuri, nao wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Na mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusii, e Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya babangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilolinena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumwona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha, naye Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama akamwona Daudi, akatoka katika kile kiwanja akamsujudia Daudi kifurifuri hata nchi. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki, ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa, kwa thamani yake kamili utanipa.
ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wangu mfalme na afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria kwa kuni na ngano kwa sadaka ya unga nazitoa zote nazitoa. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa uzani. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Akamlingana Bwana, naye akamuitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akaurudisha upanga wake arani mwake tena. Wakati huo Daudi alipoona ya kwamba Bwana amemwitikia katika kiwanja cha Arauna Myebusi, ndipo hutoa dhabihu huko, kwa maana ile maskani ya Bwana aliyoifanya Musa jangwani na madhabahu ya sadaka za kuteketezwa vilikuwapo wakati huo mahali pa juu pa Gibeon. Wala Daudi hakuweza kwenda mbele yake ili kumuuliza Mungu, kwa sababu aliona hofu kwa ajili ya upanga wa yule malaika wa Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22. Ndipo Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akaamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli, akaweka waashi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Mungu. Daudi akaweka akiba tele ya chuma kwa misumari ya tarabe za malango na kwa mafungo na ya shaba, akiba tele isiyo na uzani na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Ndipo akamwita Sulemani mwanawe, akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu, lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Tazama, utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Sulemani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli. Sasa mwanangu, Bwana na awe pamoja nawe, ukafanikiwe na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako kama alivyonena. Kwa habari zako, Bwana na akupe busara na akili, akakuagizie juu ya Israeli, ili uishike torati ya Bwana Mungu wako, ndipo utakapofanikiwa, ukiangalia kuzitenda amri na hukumu Bwana alizomwagizia Musa juu ya Israeli. Uwe hodari na wa moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike. Basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta 1,000,000 za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile zilivyo tele miti tena na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza tena. Kwako kuna mafundi wengi wenye kuchonga na kufanyiza kazi ya mawe na miti, na kila aliye mstadi kwa kazi yoyote ya dhahabu, ya fedha na ya shaba na ya chuma, hapana hesabu. Basi inuka ushike kazi, naye Bwana na awe pamoja nawe. Tena Daudi akawaamuru wakuu wote wa Israeli kwamba wamsaidie Sulemani mwanawe akisema, Je, si Bwana Mungu wenu aliye pamoja nanyi na kuwastarehesha pande zote?
Kwa kuwa wenyeji wa nchi amewatia mkononi mwangu, nayo nchi imetiishwa mbele za Bwana na mbele ya watu wake. Basi sasa jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya jina la Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 23. Basi Daudi alikuwa mzee ameshiba siku, akamtawaza mwanawe Suleiman awe mfalme juu ya Israeli. Akawakusanya wakuu wote wa Israeli pamoja na makuhani na Walawi, nao wakahesabiwa Walawi wenye miaka 30 na zaidi, na jumla yao kwa vichwa mtu kwa mtu ikapata 38,000. Katika hao 24,000 walikuwa wa kusimamia kazi ya nyumba ya Bwana, na 6,000 walikuwa maakida na makadhi, na 4,000 walikuwa mabawabu, na 4,000 walimsifu Bwana kwa vinanda nilivyovifanya, alisema Daudi vya kumsifia. Basi Daudi akawagawanya kuwa zamu zao sawasawa na wana wa Lawi, Gershoni, Kohath na Merari, na Wagershoni Ladan na Shimei. Wana wa Ladan, Yehieli mkuu wao, na Zetham na Yoeli, watu watatu. Wana wa Shimei, Shelomoth na Haziel na Haran, watatu. Hao walikuwa vichwa vya mbali za baba za Ladan. Na wana wa Shimei, Yahath na Zina na Yeush na Beria. Hao wanne walikuwa wana wa Shimei. Naye Yahath alikuwa mkubwa wao, na Zina alikuwa wa pili, lakini Yeush na Beria hawakuwa na wana wengi. Basi wakawa mbari ya baba kwa kuhesabiwa pamoja. Wana wa Kohath, Amram, Ishari, Hebron na Uziel, watu wanne. Wana wa Amram, Harun na Musa. Na Harun akatengwa ili ayatakase yaliyo matakatifu sana, yeye na wana, kubariki kwa jina lake milele. Lakini kwa habari za Musa mtu wa Mungu, wanawe hutajwa miongoni mwa kabila ya Lawi. Wana wa Musa, Gershom na Eliezeri. Wana wa Gershom, Shebueli mkuu wao, na wana wa Eliezeri, Rehabia mkuu wao. Yeye Eliezeri hakuwa na wana wengine, lakini wana wa Rehabia walikuwa wengi sana. Wana wa Ishari, Shelomith mkuu wao. Wana wa Hebron, Yeria mkuu wao, Amaria wa pili, Yahaziel wa tatu na Yekameam wa nne. Wana wa Uziel, Mika mkuu wao na Ishia wa pili. Wana wa Merari, Mali na Mush. Wana wa Mali, Eleazari na Kish. Akafa Eleazari, wala hakuwa na wana ila binti tu. Na ndugu zao wana wa Kishi wakawaoa wana wa Mushi, Mali na Ederi na Yeremoth, watu watatu. Hao walikuwa wana wa Lawi kwa kufuata mbari za baba zao, yaani vichwa vya mbari za baba zao waliohesabiwa kwa hiyo hesabu ya majina yao kwa vichwa, hao walioifanya kazi ya utumishi wa nyumba ya Bwana wenye miaka 20 na zaidi. Kwa kuwa Daudi alisema, Bwana Mungu wa Israeli amewastarehesha watu wake, naye hukaa Yerusalemu milele, wala Walawi hawahitaji tena kuichukua maskani na vyombo vyake vyote kwa utumishi wake. Maana kwa maneno ya mwisho ya Daudi hao wana wa Lawi walihesabiwa wenye miaka 20 na zaidi, kwani kazi yao ilikuwa kuwangojea wana wa Haruni katika utumishi wa nyumba ya Bwana, nyuani na vyumbani, na kwa kuvisafisha vitakatifu vyote. Ndivyo kazi ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Tena kazi ya mikate ya uonyesho na ya unga mwembamba wa sadaka ya unga, ikiwa ni wa maandazi yasiyochachwa au wa yale yaliyotokoswa au wa yale yaliyookwa, kwa kazi ya kila namna ya kipimo cha cheo. Nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo, na kumtolea Bwana sadaka zote za kuteketezwa katika siku za Sabato, za mwezi mpya na za sikukuu zilizoagizwa, Kwa hesabu kadiri ya agizo lake daima mbele za Bwana. Tena walinde ulinzi wa hema ya kukutania na ulinzi wa patakatifu na ulinzi wa wana wa Haruni ndugu zao katika utumishi wa nyumba ya Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 24. Na zamu za wana wa Haruni ni hizi: wana wa Haruni, Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Lakini hao Nadabu na Abihu walikufa kabla ya baba zao, wala hawakuwa na watoto. Kwa hiyo Eleazari na Ithamari wakafanya ukuhani. Akawagawanya Daudi na Sadok na wana wa Eleazari na Ahimelek wa wana wa Ithamari katika utumishi kwa kadiri ya usimamizi wao. Wakaonekana wakuu wengi wa wana wa Eleazari kuliko wa wana wa Ithamari. Wakagawanyika hivi: wa wana wa Eleazari kulikuwa na 16 waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao, na wa wana wa Ithamari sawasawa na mbali za baba zao wanane. Ndivyo walivyogawanyika kwa kura wao kwa wao, kwani kulikuwa na wakuu wa patakatifu na wakuu wa Mungu na wana wa Eleazari na wana wa Ithamari pia. Naye Shemaya na wa wana wa Ithamari pia. Naye Shemaya mwana wa Nethanel mwandishi aliyekuwa wa Walawi akawaandika mbele ya mfalme na mbele ya wakuu na Sadoki kuhani na Ahimeleki mwana wa Abiathari na wakuu wa mbari za baba za makuhani na za Walawi. Akatwaliwa ya Eleazari mbali moja ya baba na moja ikatwaliwa ya Ithamari. Kula ya kwanza ikamtokea Yehoyaribu, na ya pili Yedaya, ya tatu Harim, ya nne Seorim, ya tano Malkia, ya sita Miamin, ya saba Hakos, ya nane Abia, ya kenda Yeshua, ya 10 Shekania, ya 11 Eliashib, ya 12 Yakim, ya 13 Hupa, ya 14 Yeshebeabu, ya 15 Bilga, ya 16 Imer, ya 17 Hezir, ya 18 Hapisas, ya 19 Pethahia, ya 20 Ezekiel, ya 21 Yakin, ya 22 Gamul, ya 23 Deraya, ya 24 Maazia. Huu ndio usimamizi wao katika huduma yao, waingie nyumbani mwa Bwana kwa kadri ya agizo lao, kwa mkono wa Haruni baba yao, kama Bwana Mungu wa Israeli alivyomwamuru. Na ya wana wa Lawi waliosalia, wa wana wa Amram, Shebuel; wa wana wa Shebuel, Yedaya; wa Rehabia, wa wana wa Rehabia, Ishia mkuu wao; wa Waishari, Shelomoth; wa wana wa Shelomoth, Yahath; na wana wa Hebron, Yeria mkuu wao, Amaria wa pili, Yahaziel wa tatu, Yekameam wa nne. Wana wa Uziel, Mika; wa wana wa Mika, Shamir nduguye Mika, Ishia; wa wana wa Ishia, Zekaria; wa wana wa Merari, Mali na Mush. Wana wa Yaazia, Beno; wana wa Merari wa Yaazia, Beno na Shoham na Zukir na Ibri. Wa Mali, Eleazari asiyekuwa na wana. Wa Kish, wana wa Kish, Yerameel. Na wana wa Mush, Mari na Eder na Yeremoth. Hao ndio wana wa Walawi kwa kufuata mbari za baba zao. Hao nao wakatupiwa kura vile vile kama ndugu zao wana wa Haruni machoni pa Daudi mfalme na Sadok na Ahimelek na wakuu wa mbari za baba za makuhani na za Walawi, mbari za baba za mkuu vilevile kama za nduguye mdogo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 25. Tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu Na wa Heman na wa Yeduthun watakaotabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi. Hii ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao. Wa wana wa Asafu, Zakur na Yusufu na Nethania na Asharela, wana wa Asafu walioamriwa na Asafu aliyetabiri kwa amri ya mfalme. Wa Yeduthun, wana wa Yeduthun, Gedalia na Seri na Yeshaya na Hashabia na Matithia na Shimei, watu sita walioamriwa na baba yao Yeduthun mwenye kinubi aliyetabiri katika kumshukuru na kumsifu Bwana. Na Heman, wana wa Heman, Bukia, Matania, Uziel, Shebuel na Yeremoth, Hanania, Hanan, Eliatha, Gidalti na Romant, Ezer, Yoshbekasha, Maroth, Hodhir, Mahazioth. Hao wote ndio wana wa Hemani mwonaji wa mfalme kwa maneno ya Mungu ili kuinua pembe. Naye Mungu akampa Hemani wana 14 na binti watatu. Hao wote waliamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu, Yeduthun na Heman wakiwa wanaamriwa na mfalme, na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana wote walikuwa wastadi, walikuwa 288. Wakatupiwa kura ya ulinzi wao sawasawa sawasawa wote, mdogo kwa mkubwa, mwalimu kwa mwanafunzi. Kura ya kwanza ikamtokea Yusufu kwa Asafu, ya pili Gedalia yeye na nduguze na wanawe 12. Ya tatu Zakuri wanawe na nduguze 12. Ya nne Seri wanawe na nduguze 12. Ya tano Nethania wanawe na nduguze 12. Ya sita Bukia wanawe na nduguze 12. Ya saba Asharela wanawe na nduguze 12. Ya nane Yeshaya wanawe na nduguze 12. Ya kenda Matania wanawe na nduguze 12. Ya 10 Shimei wanawe na nduguze 12. Ya 11 Uzieli wanawe na nduguze 12. Ya 12 Hashabia wanawe na nduguze 12. Ya 13 Shebuel wanawe na nduguze 12. Ya 14 Matithia wanawe na nduguze 12. Ya 15 Yeremoth wanawe na nduguze 12. Ya 16 Hanania wanawe na nduguze 12. Ya 17 Yoshbekasha wanawe na nduguze 12. Ya 18 Hanan wanawe na nduguze 12. Ya 19 Marothi wanawe na nduguze 12. Ya 20 Eliatha wanawe na nduguze 12. Ya 21 Hothir wanawe na nduguze 12. Ya 22 Gidalte wanawe na nduguze 12. Ya 23 Mahazioth wanawe na nduguze 12. Ya 24 Romant Ezer wanawe na nduguze 12.